Bwana Shetani, mambo vipi bwana?
I say mambo poa, nashukuru Mnyasa TV, Mnyasa Media. Nashukuru sana uhai tunao.
Bwana mambo yanaenda lakini.
Mambo fresh tu. Tunamuomba, tunamshukuru Mungu.
Bwana Simba unaionaje bwana? Wamesajili safari bwana.
Bwana siwe mnafiki. Tuongee tu kiukweli. Mwaka huu Simba wamejipanga. Wamejipanga kwa kuwa Yanga alichowafanya wapiga mfululizo mara 5 na pia kuchukua ligi mara 4. Naona Simba mwaka huu kajipanga. Huyu Soya huyu. I say nimemwangalia rekodi yake ni mtu hatari. Yaani Yanga tujipange kuweka ukuta. Yaani wamesajili, wameenda Misri kufanya mambo yao. Kwa kifupi ligi ya mwaka huu itakuwa ni utata sana. Pale kuna Simba, pale kuna Yanga, kule kuna kocha wa Azam ambao ni alikuwa Al Hilal, kule Singida kuna kocha Gamondi. Yaani mwaka huu ligi itakuwa ngumu sana. Yaani Simba wako, kwa kifupi tuongee kiukweli. Simba iko, kwani kwa sasa hivi wamesajili.
Bwana mchezaji gani ambaye Simba umemwona ni hatari sana
Huyu hapa beki huyu ambaye ametoka Mamelodi Sundowns.
Lushaini.
Huyu dogo nimejaribu kumfuatilia. Huyu dogo sio kama mwaka mmoja atakaa Simba. Wallahi wa billahi. Dogo anajua. Huyu dogo na imani injinia atamchukua. Mwaka mmoja tu akimaliza msimu unaokuja Yanga. Hii beki ni hatari ya Simba. Hii beki ambayo imetoka Mamelodi Sundowns haitabaki Simba. Lazima injinia atakuja kuibeba. Pala hata upita ukuta labda Pacome Zouzoua kwa kuwa anaingia kwenye mamba na yeye apambane. Huu ukuta ni ukweli. Simba mwaka huu amepata ukuta. Akija akapambana Shamaroni pale, vitimu vya mkoani vijipange. Yanga mimi mwenyewe nitatumia nguvu kwa kuwa na Pacome Zouzoua. Simba iko imara kwa sasa. Yaani mwaka huu tutapambana kweli. Simba ninavyoiona, klabu bingwa Simba inaweza ikaingia mpaka fainali. Kama imecheza fainali shirikisho, mwaka huu Simba inaingia fainali kwa kuwa wamejipanga, naona wamesajili kikosi, wako vizuri. Yaani sasa hivi zile, yaani unajua Simba ikisababisha mpaka hapa wamesajili ni kwa ajili kile kipigo cha mbwa koko walichopigwa na Yanga Africans. Kimewachanganya mangungu, wamechanganyikiwa kwa hiyo kati ya hela wamesajili ukuta. Kwa hiyo mwaka huu Yanga nitapata ubingwa, lakini yani kwa nguvu nyingi sana.
Bwana Jonathan Sowah aliingia kwa mbwembwe sana Simba. Unakumbuka ile wakati wanamtangaza Jonathan Sowah?
Mimi niliumia sana, niliumia sana kuona mchezaji kama huyo anaingia Simba. Yule mchezaji ni mkubwa, ni mzuri, lakini adui muombe njaa. Mimi naomba tu Simba tu yani tumfunge, lakini mwaka huu kidogo navyoona mimi, japo ligi haijaanza, lakini vivima mimi nimeangalia rekodi zao. Nimeangalia beki iliyotoka Mamelodi Sundowns iko vizuri. Kwa kifupi mwaka huu kazi ipo.
Bwana, ngao ya hisani au ngao ya jamii?